Waziri wa michezo wa Afrika Kusini Fikile Mbalula ametangaza kuwa kutokana na sababu za ukata uliojitokeza huenda mji wa Durban hautakuwa na uwezo tena wa kuandaa michuano ya Jumuiya ya Madola. Waziri huyo amesema kiasi kilichoandaliwa na serikali kwa ajili ya michezo hiyo ambayo ni maalum kwa timu za mataifa yaliyowahi kutawaliwa na Uingereza haitakidhi viwango vilivyotajwa na kamati kuu ya michuano ya Jumuiya ya Madola. Endapo mambo yatabadilika na kuwa sawia, Durban utakuwa mji wa kwanza kutoka Afrika kuwahi kupata nafasi ya kuandaa mashindano hayo tangu yaanzishwe mwaka 1930. Wachambuzi wa masuala ya soka kutoka sehemu mbalimbali duniani wamesema mabango yaliyoonyesha picha za aliyekuwa kocha wa Leicester City Claudio Ranieri yaliyokuwa yamebebwa na mashabiki wa klabu hiyo wakati wa mechi dhidi ya Liverpool yalitoa tafsiri kuwa wengi wao hawakuunga mkono kutimuliwa kwake. Kwa upande wake, wale mashabiki waliozungumza na vyombo mbalimbali vya habari wameweka wazi kuwa kocha huyo ameondoka, lakini kamwe hatosaulika. Kwa sasa Leicester City inaongozwa na kocha wa muda Craig Shakespeare ambaye alikuwa msaidizi wa Ranieri mpaka hapo kocha mwingine atakapopatikana, huku Guus Hiddink na Roberto Mancini wakiwa ni majina miongoni mwa yale mengi yanayotajwa kwa ajili ya nafasi hiyo.